Nikulinde mpaka kufa, majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha, majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Jina mimi naitwa Dr. Gideon Sikawa. Kimsingi tumeona kuna umuhimu wa kuwakumbusha wanafunzi wetu kuhusu uzalendo. Utakumbuka kuanzia primary kulikuwa wanafundishwa masomo ya uzalendo, wanaimba nyimbo za kizalendo. Wanapokuja vyuoni hivi wanakuwa wamesahau nyimbo za kizalendo zile, na ndio wanaelekea utu uzima. Hawa ndio wapiga kura wetu, hawa ndio wanategemewa na jamii huko wanakokwenda. Anachokuongea mtu anayetoka chuo kikuu anaonekana kwamba watu wanamwamini, wale wanakijiji wanamwamini, watu mtaani wanamwamini. Sasa tunataka wawe wazalendo ili wakaeneza uzalendo kule wanakokwenda, wakatetee nchi yao, wakaseme kwamba tunaitambua nchi yetu kama Tanzania, nchi ya amani inayo yenye viongozi wanaofanya mambo makubwa, sio wakaungana na watu wanaobeza beza. Kwa sababu kwa mfano wanaona sasa hivi juhudi hata za Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, vitu vyote wanavyovifanya hivi sio vitu vya kwenda kubeza. Kwa lazima tufundishe uzalendo, wakawa wazalendo wa kweli. Ndio maana waliimba zile nyimbo kule darasani, wanaimba kutoka kwenye sakafu yao ya moyo kabisa kwamba sisi tunakupenda Tanzania, nchi yenye amani. Unaona, lenye azimio zuri, azimio hili ni lipi? Sasa ndivyo wanavyotakiwa kaende pia kule mtaani, wakawaambie ukweli kwamba sisi tunataka amani, sisi ni wazalendo, tunaipenda Tanzania yetu. Kwa mfano, tuchukue mifano mbalimbali ya dunia. Unaona Iraki? Iraki ilikuwa ni nchi ya asali na maziwa. Watu walikuwa wanakunywa na kula. Watu, taifa lilikuwa limestawi. Hakuna taifa ambalo halina changamoto. Lakini unapata changamoto ndogo ndogo tu. Kwa mfano kumwagwa maji kwenye mto fulani watu wakafa, basi ikawa ni tatizo. Ikawa ni chanzo cha mataifa mengine kuanza kuchokonoa chokonoa pale. Wananchi wakakosa nini? Wakakosa uzalendo, wakajiunga kwenye ile vita, wakajiunga na wale watu ambao walikuwa wana mataifa mengine walikuwa wanataka kuvamia Iraki, wakamkamata kiongozi wao, wakamnyonga kichwa na kiwiliwili vikaachana. Leo hii angalia Iraki kinachotokea ni mauaji, hakuna utulivu, ni mauaji ya mara kwa mara, watu wanakimbia nchi. Tunataka Tanzania yetu kama ina matatizo isiwe kama Iraki, wala tusiende kuangalia Libya. Libya ilikuwa ni nchi yenye ilikuwa na uchumi mzuri sana. Vijana wa vyuo vikuu kama hawa hawana kazi, walikuwa wanapewa hela kidogo za kujikimu mwisho wa mwezi. Wazee walikuwa wanajengewa nyumba, vijana wanapewa sasa hela, chukua dola 5,000 kaoe, wanasaidiwa kuoa kama wanataka kuoa. Leo hii wamejiunga, wamekosa uzalendo, wamekuja kumuondoa Saddam Hussein kushirikiana na mataifa fulani fulani hivi, wamemuondoa pale. Angalia Libya kinachotokea sasa hivi. Ni nchi haikaliki, ni nchi haina amani, ni nchi ambayo watu wanateseka. Wanakumbuka sasa hivi wanasema ile nchi yetu ya asali na maziwa tutaipata wapi tena? Ni ngumu kuipata. Kwa hiyo amani hatutaki tuichezee. Nataka sisi amani yetu idumu, hali yetu ndio hii, hii ni nzuri mno, na mambo anayofanya Mheshimiwa Rais na viongozi wote wakuu wa nchi hii ni mambo mazuri mazuri mazuri. Nataka vijana wetu watambue hilo. Hili ni taifa kubwa sana. Wanafunzi wa vyuo ni taifa kubwa kwa maana kwanza ya ile maarifa walionayo, wakitoka nao wakaenda kueneza ujumbe, wanaaminika. Sisi kama Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi nataka tuwe mfano, tukaeneza habari njema kila mahali kuhusu taifa letu, kuhusu mambo wanaofanya viongozi wetu, ili kila mtu aelewe hivyo. Kwa sababu kuna watu wana claim, kuna watu wanaharibu haribu tu, watu wanaharibu haribu tu, yale mambo mazuri yasionekane.
Kwa majina naitwa Goodluck James, ni rais serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Ushirika mwaka wa masomo 2020-21. Awali ya yote napenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wenzangu serikali ya wanafunzi pamoja na management kwa ujumla kwa namna ambavyo wamekuwa kituhasa katika swala zima la uzalendo. Pili, nipende kuwahasa wanafunzi wenzangu wa Chuo Kikuu cha Ushirika na taifa kwa ujumla, huku tunapoenenda katika mchakato mzima wa uchaguzi, kila mmoja, kila kijana ni vema akasimamia swala zima la uzalendo. Pasitokee mwanafunzi yoyote wa Chuo Kikuu cha Ushirika, pasitokee kijana yoyote yule ambayo atakuwa ni mstari wa mbele katika kuhakikisha usalama wa nchi yetu unadhoofika. Sote kama wanafunzi, sote kama vijana tusimamie uzalendo, tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha usalama wa nchi yetu unaimarika siku hadi siku.
Kwa majina naitwa James Kato Joseph, ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Ushirika. Kwamba neno uzalendo takiwa tulibebe kwa fikra pana kwamba neno naloliongea leo katika kuchafua serikali inaweza kaleta impact gani kuanzia kwangu mimi kama kijana.
Kizazi kijacho na kizazi cha kesho kutwa. Kwa hiyo katika swala la uzalendo tunabidi tuwe tunafikiria na tuweze kuangalia vitu ambavyo ni positive kama nchi inavifanya, serikali inavifanya, tuseme hapa ni sawa, hapa sio sawa.
Naitwa Kadonon Kasim Beleko, ni mwanafunzi wa chuo cha USHIRIKA Moshi. Anasoma shahada ya kwanza ya usimamizi rasilimali watu mwaka wa pili. Swala la kutufundisha sisi sio kwamba anatufundisha kwa ajili ya darasani, anatufundisha pia kwa ajili ya tutakapotoka hapa, tunapoenda huko katika maeneo yetu ambapo tutakuwa na likizo, inatusaidia kujihusisha na swala la kujitoa, kujihusisha na swala la kuiamini taifa lako, kujihusisha na swala la kuibeba bendera ya nchi yako, kwa maana kwamba bila uzalendo, bila utaifa, basi maendeleo hayatawezekana. Kwa hiyo mwalimu kwa jinsi alivyoelezea ni swala kubwa la kujitoa, ni swala kubwa la kwenda kuwafundisha watu ambao bado hawajapata hii elimu ya uzalendo waweze kuwa na utaifa, waweze kuwa na umoja, kwa sababu mwisho wa siku umoja utatusababishia maendeleo makubwa katika taifa letu.
Kwa majina naitwa Bashiru Saidi Shenkome, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ambaye anachukua shahada ya kwanza ya manunuzi na ugavi. Tunafundishwa uzalendo na ujana hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa Tanzania. Tunapozungumzia swala la uzalendo au masomo kuhusu uzalendo, ni jambo ambalo linatugusa sisi vijana kutambua nafasi yetu kwenye jamii. Moja, tutakuwa wazalendo endapo tutakuwa tunapiga vita rushwa ambayo inaonekana kuwa ni wigo mkubwa katika maendeleo. Tukiangalia serikali ya awamu ya tano wanapiga vita zaidi swala la rushwa. Kwa sisi kama vijana ni vyema tusimame wima kuhakikisha kwamba rushwa inatokomea. Lakini sio hivyo tu, vijana kama vijana lazima tuwe kiigo chema katika jamii yetu, hususan katika kuunga jitihada zinazofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe Joseph Magufuli, kwamba kijana lazima awe priority kwa ajili ya leo, kesho na kesho kutwa. Kwanza natoa rai kwa vijana kuelekea uchaguzi mkuu kwamba lazima kwanza sisi binafsi tujitambue nini tunachoenda kukifanya. Tuache ushabiki. Tunatakiwa tusimamie misimamo ya kuona kwamba Tanzania inafika pale tulipokusudia. Mazumuni yetu ni kwamba sisi tuhakikishe uchaguzi huu unaisha salama na sisi tukawa wa mfano katika jamii yetu, tusige makundi ambayo yanatuongoza vibaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.